Kweli huyu mtoto maskini huyu. Anatembea na mifuko kaa chizi. Anaacha kutembea na sisi mabosi hapa kuja tumpe madili. Mabuga, mshamba. Alafu mwenye michongo yake hapa mjini. Wewe! We kijana wewe! Njoo baba, njoo. Hujamaliza kuongea na simu. Mbona hatoki? We kijana! Okay. Simu yangu. Aya we. Nishapigwa, nishaingizwa mjini. Sasa hapa inabidi yule mteja wangu nikamuwahi sasa. He. Ndipo alipoanza kupandwa na hasira, akasema ngoja angushe mnazi kaka.
Mama, shikamoo. Wifi vipi?
Poa.
Samahani, naweza tukaongea pale mara moja?
Sawa.
Wifi, nimemkuta Tobi.
Tobi ametoka na ameelekea kwenye mihangaiko yake. Vipi kwani? Kuna shida?
Hamna shida. Nilikuwa na shida naye tu mara moja, lakini kama hayupo, akirudi utamwambia kama nilikuwa namtafuta.
Sawa, nitamwambia. Lakini mbona kama unaniogopesha?
Hamna wifi yangu, hakuna chochote. Ngoja tu niwahi. Ila akija utamwambia nilikuwa namtafuta.
Basi sawa, haina shida.
Mama, baadaye.
Usijali mamangu. Amekuja kumuulizia Katobe.
Rukia, mimi nimeitikia wito wako.
Tobi, kuna jambo nahitaji nikwambie, ila nahisi utajisikia tu vibaya. Ukweli ni kwamba mimi wazazi wangu wamenitafutia mchumba, nahitaji kuolewa sasa. Kutokana na mimi siwezi kuolewa naye mwenye familia ya kimaskini. Najua utajisikia vibaya, ila siwezi kubadilisha uhalisia.
Rukia, lakini nadhani unajua fika ni jinsi gani nakupenda. Halafu mapenzi sio pesa, ni maridhiano kati ya mpendwaji na mpendaji. Eh? Rukia, mimi sijapenda familia yako, mimi nimekupenda wewe. Halafu umaskini wangu siuchukulie ni kigezo. Hemu angalia kabla ya kufanya hayo maamuzi.
Tobi, wazazi wangu ndio wameamua mimi kunichagulia mwanaume na sina jinsi, siwezi kupingana nao. Mimi na imani utapata tu mwanamke aliyokuwa mzuri na aliyokuwa sahihi kwenye maisha yako.
Najua nakuumiza na najua kama unanipenda, lakini sina jinsi. Naomba unisamehe.
Vipi huko utokapo?
Uko safi mdogo wangu. Sijui na mama naye hapa anaendeleaje.
Hali ya mama kama hivyo unavyoiona.
Ah, niambie.
La kukuambia wewe. Hapa bwana akaja wifi. Alivyokuja akakuulizia.
Anasemaje?
Hajasema chochote, lakini mbona namuona kama yuko moto sana. Hamjagombana nyi kweli?
Arafa mdogo wangu, mimi nimeachika.
Ka? Pole sana kakaangu. Kwa hata nyi wanaume mnaachwa?
Ndiyo nimeachika kwa sababu Rukia amepata mwanaume ambaye anaendana na yeye, na siwezi kumlaumu juu ya hili. Huenda ikawa kafanya maamuzi aliyokuwa sahihi. Amechoka kutoa msaada katika familia yetu, maana imekuwa sisi kama yeye ni jicho letu la tatu. Akija tunamwangalia, akiondoka tunamwangalia. Isitoshe hata mimi sikuwa na malengo na yeye, kwa sababu nikiangalia familia yetu na familia yake ni vitu viwili tofauti, hatuwezi kuendana. Kikubwa tu mimi niwaombe msimchukie. Mungu ndo alipanga ifikie hivyo, na mimi ikifika siku nitapata yule aliyokuwa sahihi kwangu.
Usijali kakaangu. Maana iwenda ikawa sio fungu lako. Kilichobaki hapa tumuombe Mungu atakupa.
Ni kweli mdogo wangu. Okay, mi acha niwaache basi.
Shangazi, naomba tusaidie kwa sababu hali ya mama ni mbaya, alafu nyumbani hamna hata unga hata kidogo wa kumkorogea uji.
Mwanangu Arafa, sio kwamba mimi sitaki kukupa msaada. Napenda vizuri. Wewe changu mimi ni chako. Na ninajua fika kama wewe ni mtoto wa marehemu kaka yangu. Ila sasa tatizo liko hapa. Unapewa majukumu ambayo wewe hayakuhusu. Mimi ninayemtaka aje hapa ni mama yako, aje aniombe msaada. Alafu nitajua mimi nitampa au simpi. Ila sio wewe. Umeelewa?
Shangazi, hayo maneno gani ya kuongea ikiwa mama yangu hali yake mbaya? Na ndio maana nimekuja kuomba msaada umsaidie.
Nishakwambia kwamba mimi akija mamako hapa ndiye nitampa msaada. Atake unga, atake mchele, atake nini, atake sukari, nitampa, lakini baada ya kuleta makanyagio yake hapa kwangu ndio nitampa msaada.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutukutanisha hapa, maana imefika wiki mbili sijakutia machoni, na isitoshe naazima simu mimi kwa watu na najitahidi sana kukupigia wewe, sikupati. Jose mpenzi wangu, kuna tatizo?
Arafa, ni kweli tuna wiki mbili sasa mimi na wewe hatujaonana, Na unanipigia simu unipati. Kiukweli kwa sasa mimi ni mume wa mtu.
Nini?
Namaanisha kwamba nimeoa kwa sasa. Na nimeamua kubadilisha mpaka na namba ya simu. Ukinipigia unipati. Kwa sababu nampenda sana mke wangu. Na itakuwa sio vyema kwa sasa baina mimi na wewe kwa tumekaa hapa tumesimama tunaongea. Sio vizuri, anaweza akapita mtu yoyote hapa akaenda kumfikishia taarifa mke wangu. Alafu hata haitakuwa poa ukizingatia ndoa yetu bado changa. Au hata yeye mwenyewe anaweza akapita tu hapa anaenda sokoni, akituona tumekaa mimi tunazungumza, haitakuwa nzuri kwa upande wake. Kwa naomba unisamehe sana. Ila usijilaumu. Haya yote yanasababishwa na kaka yako. Mikwala yake alikuwa ananipiga. Basi nikaona hizi wiki mbili ambazo sijaonana na wewe, acha nifanye maamuzi sahihi. Ile nafasi yako kwa sasa nimemkabidhi mtu mwingine. Nampenda sana mke wangu. Na naomba univumilie tu katika hilo. Sina muda kwa sasa kukaa kuzungumza na wewe. Ila tambua kwamba mimi na wewe kwa sasa hatuna mahusiano yoyote. Samahani sana kwa hili.
Jose.
Ndugu yako mwenyewe nimepata toto. Toto la Kikristo hilo baba langu. Oh, toto la Kikristo nakwambia zuri. Sema nimepewa sharti hili. Moja akitaka kulioa nipeleke nguruwe ya Kihindi.
Sasa mbona kama nimepewa sharti dogo? Yaani dogo mno. Au nguruwe ukienda hapo Kariakoo hapo wamejaa hivi. Unawapata kibao. Tofauti na mimi. Unajua mimi nilivyokuwa namtafuta ndugu yangu mwenzangu wa kuishi naye, wa kula naye bata, kula naye mara vidavi mwa. Unajua nilipewa sharti gani? Sauzi huko. Nikaambiwa nitafute bata 3000. Acha nianze kuhangaika. Nikasema bata nitawapata tu kwa siku mbili. Nikaenda huko nikatokea huko nikapata bata wawili. Nikaja sasa tumbo pale likawa linadai. Kasema msinitanie wewe. Hipo bata nikasema cha kwanza nikanyonga. Tumbo likacheka. Nikatulia nikazunguka sehemu nyingine nikaja nikapata bata. Kila nikipata bata tumbo linadai nakula. Kila nikipata bata tumbo linadai nakula. Nikasema do, hapo ndo nishakosa tena mwanamke ndugu yako. Kwa ndugu yangu ndivyo ilivyokuwa baba.
Achana na hizo habari bwana. Ala ndugu yangu, mbona sasa hivi hupatikani? Madili yatokea kibao. Ndugu yangu nakucheki, halo, halo, hupatikani. Ndo vipi? Beti au kisoswadu huna?
Sasa wewe kwanza na akili ulizonazo wewe unavyojiona. Hivi wewe unaweza kumiliki mwanamke au mimi nikamiliki mwanamke? Kwa maisha haya tunavyoishi sisi. Haya maisha tuwezi kupata mwanamke wala tuwezi kuishi na mwanamke. Kula kulambalamba, kushiba imani. Na mimi unipe betri wewe. Sitaki hata betri lako mimi. Kama unavyonijua mimi ndugu yako, sina shida, sina roho mbaya, sio mchoyo. Unachotaka ndakupa. Nikienda kwenye mihangaiko yangu nikirudi, kama wewe umelala njaa mwenzangu, naenda na kununua vichipsi, chipsi zege, chipsi mayai, visambusa sambusa, vibilinganya. Nakuja nakupa nakula. Ila kikweli niseme ukweli tu. Kuna kijana mmoja alikuja analialia mwanangu. Kalialia, ana huzuni, nikamwonea. Sasa huyu kwa nini ananilie mimi? Ana yani ukimwangalia uso wake kabisa unajua huyu kama vile katoka kupigwa na ndugu zake huko nyumbani. Nikasema na mimi unavyonijua ni mtu wa huruma, mtu mwenye upendo. Nikamwonea huruma kijana wa watu, nikachukua kile kisimu changu nikampa. Kumbe anataka mpigie ndugu yake. Sakazunguka nyuma ya nyumba. Oh, dakika mbili hayupo. Kaondoka nayo. Sasa ile simu mimi ndo ina namba za mabosi, matajiri, ndugu zangu wote wanatafuta, wanataka nipe tendo, anipe kazi. Ila bahati nzuri tu yule kijana anapokaa anapajua.
Ah? Kwa hiyo huyo aliyokuingiza mjini kwake unapajua.
Wewe mjinga nini mpumba mbwa wewe? Aliyeniingiza mjini mimi nani? Mimi niingizwa mjini wewe. Nakwambia hivi, kachukua simu yangu anaongea, kazunguka nyuma ya nyumba, kaniingizaje mjini?
Ala, kama ndio hivyo basi limeisha hilo. Kwa sababu gani? Mimi najiweza kama unavyonijua. Napiga za bara, napiga za pwani, napiga za bara, napiga za pwani. Sinaga mbamba, si unanielewa? Tuwe tukaenda tukalizingua tu tukachukua simu yetu. Sababu sisi tunakosa madili kwa sababu wewe simu hauna.
Yaani nikishafika pale sitaki tena kile kiswaswadu. Nitamdai iPhone. Nitamiliki macho matatu. Dinti. Macho matatu na miliki.
Lakini ndugu yangu yote tisa. Hapa kuna jambo. Kuna dili la hela.
Leta mada mezani.
Bwana kuna eneo tunatakiwa tukalipiga bei, eneo tukaliuze. Kwa hiyo unaona hapa tunakaa hatuna sababu ya kupoteza muda. Tukaenda.
Hicho kiwanja kiko mbali.
Ala nakwambia hata kiwe mbali sisi tunaenda kupiga hela bwana, kuna shida nini?
Bilioni.
Nauli asila.
Tunapata mke. Wewe mmoja mimi mmoja.
Mimi nguruwe nitapata.
Saiba.
Naam.